Kama mimi nafaa kwenda kumchumbia binti na binti afaa kuja kunichumbia mimi, hili hatulijui, wengi hawajui. Yaani binti aweza kama wewe waweza kumwambia binti, ushaposwa wewe bado naweza kuja kukuposa, ndio tu. Na binti pia aweza kukwambia, waitwa nani wewe? Salim. Salim, ushaoa? Mimi nitaka unioe. Wewe utamhukumu, binti anchoka sana kwao, onesha. Sikuchoka sana kwao. Kama sisi ni sunna kuchumbia, na wao ni sunna pia kuja kufanya nini? Kutuchumbia sisi. Si makosa. Na lakini jamii itamhukumu hivyo. Wajua jamii ina tabia ya kuhukumu kimila. Jamii ina tabia ya kuhukumu kimila, si kidini. Yaani leo binti ajitolee muhanga. Angalia ule binti, mpaka kwenye Qur'ani ikaelezewa. Ule mwanamke alikuja kujitoa muhanga kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi nimekupa tunu nafsi yangu nioa. Mtume akamtazama kawashindwa mjibu nini. Kuna sahaba mmoja akamwambia, Rasulullah, mimi naona kama hukumpenda, niozeshe mimi. Hapo kwa hapo Mtume swalla sallam akamwambia, una mahari yoyote? Akamwambia mimi sina chochote. Mtume akamwambia, zawajtukaha bima ma'aka min alquran, nimekuozesha kwa ile Qur'ani ulionayo ndio mahari, kamfundishe. Wanazuoni wakasema hakuna mwanamke aliozeshwa na mahari mazuri na mahari bora kama haya. Usiyatarajie, ni habari tu ziko kwenye vitabu kwamba mwanamke atakuja akwambia nitaka mahari ni Qur'ani tu kisha holi atakwenda nani na hiyo Qur'ani? Kwani una mashindano kuhifadhi Qur'ani?